Naam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam News, karibu katika HABARI WIKIENDI leo hii ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Watendaji hawa ambao wamekuwa wanawasiliana na baadhi ya matapeli.
Watendaji watatu wa sekta ya ardhi Arusha wasimamishwa kazi wakituhumiwa kwa utapeli.
Idadi ya mbao kama 1140 ambazo zimekamatwa.
Watu wanne washikiliwa na polisi Shinyanga kwa tuhuma za kuvuna misitu bila kibali. Na mtazamaji wa Azam News, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Pia tufuatilie kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ. Na moja kwa moja tukianza taarifa hii ya habari ni kwamba Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewasimamisha kazi watumishi watatu wa sekta ya ardhi katika halmashauri ya jiji la Arusha ili kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma zinazowakabili za kushirikiana na matapeli ya viwanja jijini humo. Amechukua uamuzi huo akiwa ziarani jijini Arusha kufuatia kuwepo kwa tuhuma nyingi za matapeli wa viwanja wakishirikiana na baadhi ya maofisa wa ardhi wasio waaminifu ambao baadhi yao ni Zawadi Mtatifikolo, Mjema Lazen na Betty Molel waliosimamishwa kazi kuanzia leo. Taarifa zaidi na Fatuma Nyangasa.
Naitwa Lukuvi, Waziri wa Ardhi.
Niko kidogo nje ya mji.
Maafisa ardhi waliosimamishwa kwa tuhuma hizo za kushirikiana na matapeli kudhulumu viwanja kwa wamiliki halali katika jiji la Arusha ni Elizabeth Molel, Larsen Mjema na Zawadi Mtatifikolo ambao walipotea ghafla ofisini bila taarifa mara baada ya kuelezwa wanahitajika kwa waziri, na hata pale walipopigiwa simu za mkononi hazikupatikana. Kwa mujibu wa Lukuvi, watumishi hao wa sekta ya ardhi katika jiji hilo wamekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na matapeli wa viwanja katika jiji hilo, jambo ambalo linatia mashaka utendaji wao kazi na kubainisha kuwa maafisa hao wamekuwa na tabia ya kufuatilia kesi zilizopo katika mabaraza ya ardhi kwa nia ya kuwasaidia matapeli.
Lakini yako mawasiliano ya kutosha ya baadhi yao watendaji hawa ambao wamekuwa wanawasiliana na baadhi ya matapeli wanaowaumiza sana maskini wa jiji la Arusha kwa masuala ya viwanja na utapeli wa viwanja. Kwa sababu hiyo nimewasimamisha kazi na wasionekane kuingia kwenye ofisi zile wala kushughulika na shughuli yoyote ya ardhi hapa jijini Arusha. Wakati huo huo nimepiga marufuku utaratibu wa upokeaji wa summons zinazohusiana na kesi za ardhi kwenye ofisi zote za ardhi wilaya au kwenye kanda kwa watu wasiohusika. Nimeelekeza kwanza kuanzia leo summons zote zinazotoka kwenye mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya au mahakama kuu zinazohusiana na kesi za ardhi kwenye wilaya zipokelewe na maafisa wa ardhi wateule wenyewe binafsi, na kwenye kanda zipokelewe na wasajili wa hati au na makamishna wa ardhi wa kanda.
Matapeli wa viwanja wamedaiwa kuwa wakifungua kesi katika mabaraza ya ardhi dhidi ya wamiliki halali, lengo likiwa ni kuwakatisha tamaa wamiliki hao pale kesi hizo zinapochukua muda mrefu, hasa ikizingatiwa baadhi ya wamiliki hawana uwezo wa kuweka mawakili na hivyo kuwa na uwezekano mkubwa wa kupoteza haki zao.
Tukisalia kwenye masuala ya ardhi, wawekezaji wa kilimo cha kahawa katika vijiji vya Lilondo na Mkongotema, halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, wameondoka kutokana na mgogoro wa ardhi kuota mizizi katika vijiji hivyo, huku mbinu za kuutatua zikionekana kugonga mwamba. Kutokana na tatizo hilo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma amelazimika kuingilia kati, kama anavyotueleza Mawazo Mwaijengo.
Ardhi isiwe ni chanzo cha Vurugia sisi amani tukaanza kupigana na kukosana.
Ni mgogoro wa ardhi uliodumu kwa muda mrefu kati ya kata ya Wino na Mkongotema zilizopo katika halmashauri ya Madaba. Mgogoro huo unadaiwa kuchemsha vichwa vya viongozi wa mkoa wa Ruvuma wilaya ya Songea.
Japo uongozi wa ngazi mbalimbali umewahi kuja kutusikiliza na kujaribu kuweza kutatua, lakini bado mafanikio hayapo.
Wamechukua kigezo gani cha kuweka kuingia mpango wa matumizi bora ardhi pasipo kuhusisha kijiji cha pili?
Sitofahamu ya mgogoro huo inadaiwa kuwatisha hata wawekezaji waliokuja kuwekeza katika kilimo cha kahawa.
Kampuni ile iliruhusiwa kuleta ndege kwa ajili ya kupima. Kwa hiyo maeneo yale yalipimwa yakafahamika ukubwa wake, lakini kabla sasa ya mchakato mwingine kuendelea, vurugu zikaanza.
Mkurugenzi, waite wataalamu wako hapa watafsiri mipaka kwa wale ambao wanahitaji kujua mpaka ni wapi. Kati ya kata na kata waoneshe, na kati ya kijiji na kijiji waoneshe hapa ndiyo mpaka.
Kutoka katika halmashauri hii ya Madaba, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Polisi mkoani Dodoma inamshikilia Hassan Abdalla, mkazi wa wilaya Gairo mkoani Morogoro, ambaye amekamatwa wilayani Chemba mkoani Dodoma akituhumiwa kutoa huduma za kitabibu katika eneo lake binafsi pasipo na taaluma ya udaktari wala kibali cha kufanya hivyo. Allen Silveri anatueleza zaidi.
Hizi ndio kwa ajili ya kufanyia operation.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Julius Mroto amesema mtuhumiwa huyo alikuwa akijihusisha na utoaji wa huduma mbalimbali za kitabibu ikiwa ni pamoja na kufanya upasuaji mdogo kwa wananchi bila kibali.
Hana cheti, hana chochote, lakini alikuwa akifanya upasuaji mdogo mdogo kwa wananchi, kwa wenye uvimbe usoni, wenye madonda anafanya. Lakini pia tunaendelea kuchunguza kwa nini anafanya hivyo. Tulipokuwa tunamhoji, anasema yeye amekuwa akiingia kwenye zahanati za watu binafsi, kwa amekuwa akipenda taaluma hiyo, lakini akiwa akisogelea huduma za wananchi anatoa taaluma hiyo pasipokuwa na kibali. Kwa hiyo tunaendelea kushughulika naye, tunamhoji, tutamfikisha mahakamani.
Kadhalika, kamanda Mroto akatumia nafasi hiyo kutoa onyo kwa baadhi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya aina hiyo.
Vitendo vya utapeli, udanganyifu au udaktari feki usio na taaluma hapa hauna nafasi Dodoma. Lakini wananchi watupe taarifa za kutosha kuhusiana na watu wa namna hiyo wanavyotenda vitendo vya namna.
Ni baadhi ya dawa na vifaa tiba ambavyo vimekamatwa na mtu anayedaiwa kuwa ni daktari feki ambaye kwa sasa yuko mikononi mwa jeshi la polisi hapa jijini Dodoma. Allen Silveri, Azam News.
Tukisalia kwenye masuala ya afya, taasisi ya tiba ya mifupa ya Muhimbili MOI inakabiliwa na uhaba wa damu na hivyo kuendelea kuwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi zaidi kujitolea damu ili imudu kutoa matibabu sahihi na kuokoa maisha ya wagonjwa walionao. Hayo yamesemwa na mkuu wa idara ya maabara wa MOI Mbuta Jackson wakati akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam baada ya baadhi ya wananchi kujitokeza kuchangia damu kwa ajili ya watu wenye uhitaji wanaohudumiwa na taasisi hiyo. Wadau hao wameunga mkono rai iliyotolewa na taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili ya kujitolea damu ili kukabiliana na mahitaji yaliyopo.
Fomu ambazo zinahitaji damu ndio nilizozungumza, mahitaji yetu kama uniti 70 kwa siku. Yaani mfano kwa MOI tukiwa tuna uhakika kupata uniti 70 salama za damu, kwa shughuli zetu zinakuwa zinaendelea. Lakini mpaka sasa hivi tukijitahidi sana uniti 50. Maana yake uniti 50 tunafanya hizi ambazo tunazicollect hapa, kuna ambazo tunatoka kwa wale jamii ambayo imeguswa na uhitaji wa damu, lakini tunapata chache kutoka Damu Salama, tunapata chache kutoka Lugalo. Lakini kwa kifupi mwitikio bado sio mkubwa. Watanzania bado tumekuwa waoga katika swala zima la uchangiaji damu.
Tunafahamu kabisa damu ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu, na nafurahi ile hata slogan ya kampeni ya wiki ya damu salama kwamba undugu wetu ni undugu wa damu. Kwa hiyo wale ambao wataweza kufika hapa Muhimbili kuanzia leo na wiki hii na siku zingine zote zile wakipata muda waje weze kuchangia damu.
Mimi nimeanza kuchangia damu tangu mwaka 2009 mpaka leo damu imekataa. Wenzetu wanaoumia ni wengi. Ni kweli kwamba ndugu mwandishi wa habari, sisi watu wenye ulemavu tunahitaji misaada kutoka kwa watu mbalimbali, lakini wagonjwa ni zaidi.
Kwa sababu mimi fikiria kutoka Buza mpaka hapa nimekuja mwenyewe, lakini mgonjwa mpaka umkokote.
Polisi mkoani Shinyanga inawashikilia watu wanne wanaotuhumiwa kusafirisha mazao ya misitu yaliyovunwa bila vibali ambayo yalikuwa yakisafirishwa kwa treni ya mizigo kuelekea mkoani Mwanza. Kushikiliwa kwa watuhumiwa hao ni baada ya wakala wa huduma za misitu nchini TFS mkoani Shinyanga kukamata mbao na milango iliyokuwa kwenye mabehewa mawili ya treni ya mizigo ikisafirishwa kwa magendo. Steven Wang'anyi anatupa taarifa zaidi.
Azam TV imefika kwenye stesheni ya treni mjini Shinyanga na kukuta shughuli za kushusha shehena hiyo ya mbao ikiendelea, ambapo imebaini kuwa kukamatwa kwa mazao hayo ya misitu yaliyokuwa yamehifadhiwa ndani ya behewa la mizigo lenye namba CLB 57016 na behewa la mlinzi wa treni namba BVB 8639 kulitokana na taarifa zilizotolewa na wasili wa wakala wa misitu mkoa wa Tabora, na hivyo treni hiyo kuzuiliwa usiku wa kuamkia jana mjini Shinyanga, kama anavyobainisha afisa wa TFS wa wilaya ya Kahama Mohamed Dosa.
Tukapata taarifa kutoka kwa askari wetu kuwa mazao hayo tayari yameshatoroshwa, kwa maana yameanza kusafirishwa kutoka eneo la Isaka yanaelekea Shinyanga kuelekea Mwanza.
Idadi ya mbao kama 1140 ambazo zimekamatwa. Mbao hizo ni zile mbao ambazo zimekatazwa kwamba zisivune au kama zinavuna basi zivune kwa kibali maalum.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jacinta Mboneko, pamoja na kulipongeza jeshi la polisi na watumishi wa TFS, amekemea vikali tabia ya baadhi ya watumishi wa umma wanaojihusisha na biashara hiyo haramu. Tatizo la uvunaji na ukataji wa mazao ya misitu hovyo limekuwa likichangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la ukame na jangwa, licha ya serikali kutoa maonyo na miongozo mbalimbali ya kusitisha shughuli za kibinadamu kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka wadau wa sekta binafsi nchini kuweka mkazo katika utoaji wa huduma bora ili zikidhi viwango na ubora unaotakiwa sambamba na malengo ya serikali katika kuleta maendeleo ya nchi. Amesema hayo wakati akifungua jukwaa la 9 la biashara katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja. Naima Haji anatuarifu.
Ni jukwaa la 9 la biashara ambalo limeshirikisha wadau mbalimbali wa serikali na sekta binafsi, likilenga kurejesha uelewa uliokosekana kwa muda mrefu kuwa serikali na sekta binafsi zina lengo moja la kuleta maendeleo ya nchi. Akizungumza katika jukwaa hilo, Dr. Shein amewataka wadau wa sekta hizo kuliangalia kwa kina suala la kuwajengea uwezo wafanyakazi wao, huku akibainisha kutokuwepo msukumo wa kutosha katika kuwasomesha wataalamu wa sekta hizo na badala yake hutegemea zaidi wataalamu wanaosomeshwa na serikali.
Huduma zinazotolewa lazima zikidhi viwango na lazima ziende sambamba na malengo ya muda mfupi na muda mrefu ya nchi yetu pamoja na matarajio ya wananchi. Nafahamu kwamba yapo baadhi ya malalamiko ya wananchi ya ubora wa huduma zinazotolewa na sekta binafsi, hasa katika eneo la afya na elimu. Malalamiko ya aina hiyo hayana budi yafanyiwe kazi kwa lengo ya kuziimarisha huduma hizi ambazo hatimaye zinawasaidia wananchi.
Rais wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Wakulima, Taufiki Salum Turki, amesema sekta binafsi zina mchango mkubwa katika kuleta maendeleo na fursa za ajira kwa vijana, hasa kupitia sekta ya utalii.
Kuwepo na hizo fursa za kichumi, maana unaweza kuwa na elimu yako na PhD yako, lakini kazi yenyewe haipo, fursa yenyewe hazipo. Kwa hivyo tukasema hizi fursa namna gani tuzilete kwa kuleta sera nzuri zaidi na sheria nzuri za rafiki, lakini pia kumwezesha huyu kijana.
Kufanyika kwa jukwaa hili la 9 la biashara hapa visiwani Zanzibar kutawasaidia vijana kuwekeza ama kutumia fursa za biashara zilizopo hapa visiwani ili kuweza kujiajiri wao wenyewe. Kutoka Baraza la Wawakilishi la zamani, Naima Haji, Azam News.
Zaidi ya dola milioni 300 za Marekani ikiwa ni fedha za serikali pamoja na mikopo mbalimbali zinatarajiwa kutumika katika ujenzi wa kilomita 300 za barabara kwa kiwango cha lami mkoani Kigoma, ambapo wakala wa barabara nchini TANROADS mkoani humo umesema hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu wa fedha unatarajiwa kuwa umefungua barabara muhimu zinazounganisha wilaya zake na mikoa jirani kwa kiwango cha lami. Jacob Ruviro anatuarifu zaidi.
Meneja wa TANROADS mkoa wa Kigoma, Mhandisi Narcis Choma, amesema baadhi ya miradi inaendelea na mingine tenda zimetangazwa na kwamba jambo kubwa kwa wakandarasi ni kuzingatia mikataba.
Tunatarajia mradi wa kutoka pale Kabingo kuja Kibondo hadi Kasulu kwenda Manyovu pamoja na kituo cha pamoja cha mpakani ambazo tunatarajia kupata mkopo kutoka Benki ya Maendeleo Afrika. Na kuhusu barabara ya kutoka hapa Uvinza kwenda Katavi, barabara hiyo ilitangazwa mara ya kwanza, lakini bahati mbaya mkandarasi alikuwa yuko juu.
Wabunge Mhandisi Christopher Chiza na Zitto Kabwe wamezungumzia hatua hiyo kuwa ni muhimu kwa uchumi.
Sisi sasa barabara zetu hizi ndiyo fursa itakayotufanya wananchi wa Kigoma, na kwa kuwa tunaelekea katika uchumi wa kati wa viwanda, tutumie fursa hii.
Kigoma ndio mkoa pekee hapa nchini sasa hivi ambao makao makuu yake ya wilaya kongwe tatu hayajaunganishwa kwa barabara ya lami, kwa maana ya kutoka Kibondo, Kasulu na Kigoma. Na kwa maana hiyo ni kwamba shughuli za kimaendeleo, shughuli za kiuchumi katika mkoa wa Kigoma ziliwekwa nyuma, zilisinyaa.
Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Na bado naendelea kuwa nami katika Habari Wikendi. Naitwa Rose Mrutu, nitarudi. Naam, nimerejea tena katika taarifa hii ya habari na hivi sasa naelekea huko Geita ambapo madiwani wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale mkoani Geita wamemtaka mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuchukua hatua za haraka za kinidhamu dhidi ya mwalimu mmoja wa shule ya msingi ya Nyaholongo ambaye anatuhumiwa kumbaka mwanafunzi wa darasa la tatu. Wamedai kuwa mtuhumiwa huyo hajachukuliwa hatua zozote mpaka sasa na akiendelea kufundisha shuleni hapo. Esther Sumira anatueleza.
Ni kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale baada ya kamati ya elimu, afya na maji kumaliza kuwasilisha taarifa yake na baadaye kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa mkurugenzi wa halmashauri, ambapo diwani viti maalum Helen Mahona alihoji juu ya hatua zipi zilizochukuliwa dhidi ya mwalimu aliyembaka mwanafunzi wake.
Lakini nimekuja kuangalia kwenye muhtasari wa kamati ya elimu, afya na maji, wamesema kwamba yule mwalimu abadilishiwe shule apelekwe sehemu nyingine kwa ajili ya kuondoa adha, wananchi wasimzuru. Apelekwe wapi, Mheshimiwa Mwenyekiti?
Kuhamishwa, unaweza ukamhamisha kule, bado akaja akaendelea na tabia zingine shule nyingine. Kwa hiyo tusubiri taratibu zifanyike, ndio tutajua la kufanya.
Tutamshauri mkurugenzi aweze kuchukua hatua za awali, kwa sababu mwalimu hatakiwi kutiliwa shaka kwenye masuala ya maadili.
Taarifa za kisheria ziendelee kufuata mkondo wake kama kawaida. Baraza lijalo tupate taarifa sahihi za mtumishi yule, yuko wapi na hatua gani zinazoendelea dhidi yake.
Halmashauri ya wilaya Nyang'hwale inakabiliwa na changamoto ya mimba kwa wanafunzi, kwani kwa kipindi cha robo ya kwanza Julai Septemba mwaka huu jumla ya wanafunzi 9 wamekatisha masomo yao kwa kubebeshwa ujauzito. Esther Sumira, Azam News.
Sekta ya kilimo nchini inakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa matumizi ya takwimu, hali inayosababisha kuwa na taarifa tofauti za kitakwimu zinazohusika na sekta hiyo. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji jijini Dar es Salaam kabla ya hafla ya kuwatunuku wahitimu wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, ikiwa ni mahafali ya 4 ya chuo hicho ambapo wanachuo 155 wamehitimu. Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa matumizi ya takwimu katika baadhi ya sekta nchini, makamu mkuu wa chuo hicho amewataka wahitimu hao kwenda kutumia vyema elimu yao kwa kutoa takwimu zenye usahihi.
Na changamoto ambayo inatusumbua sana ni ukosefu wa takwimu sahihi, hususan katika ngazi zetu za mamlaka za serikali za mitaa, kule ambako tunashughulika na matatizo ya Watanzania wa kawaida. Hili ni changamoto. Changamoto ya pili, tumekuwa na upotoshwaji wa takwimu sahihi. Mkishakosa takwimu sahihi, wapotoshwaji lazima watapatikana tu.
Chuo kililazimika kuanzisha shahada ya umahiri ya takwimu za kilimo mwezi Oktoba mwaka 2015.
Hili lilifanyika kwa kushirikiana na chuo cha India, Indian Agricultural Statistics Research Institute, na chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, Sokoine University of Agriculture, ili kupata wataalamu ambao watafundisha wataalamu wengine katika Afrika.
Ni Dr. Frank Mkumbo, makamu mkuu wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika. Wakati huo huo, Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imeanza rasmi maandalizi ya awali kwa ajili ya ukusanyaji wa sensa ya makazi na watu inayotarajiwa kufanyika mwaka 2022, ikiwa ni njia mojawapo ya kuboresha namna ya ukusanyaji wa data kwa kupata taarifa zinazokidhi viwango. Akizungumza jijini Dodoma, baadhi ya wataalamu wa takwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu pamoja na wadau mbalimbali wa takwimu wamesema sensa ijayo itafanyika kitaalamu kwa kuzingatia vigezo vya kitaifa na kimataifa kwa lengo la kuipunguzia serikali mzigo wa gharama zilizotumika katika sensa zilizopita.
Kuna wenzetu ambao ni wataalamu wamekuja ili kuweza kutuonyesha namna ambavyo teknolojia za kisasa zinaweza zikatumika katika kufanya census, lakini sio sensa tu, lakini katika kukusanya takwimu mbalimbali ambazo zinatakiwa kutumiwa na wadau mbalimbali.
Katika hii training tunashare nao, tunaonyesha kuwa tangia mwanzo jinsi gani ambavyo wanaweza wakatransform, jinsi gani ambavyo wanaweza wakatumia tools kama hizi ambazo zinapatikana kwa teknolojia ya sasa ili waweze kukusanya taarifa kwa ufanisi zaidi.
Kwa kutumia drone unaweza ukapiga picha haraka ukapata base map ukaendelea na mambo ya mipango, ni rahisi sana. Pia digitization hii mkiweza kulinki na miji ambayo inahitaji system ambayo inaweza ikasaidia kwenye data collection, kwa mfano I mean kwenye tax and revenue collection, hizi zinakuwa ni data muhimu sana, zitakuonyesha building, unaweza ukacount na unaweza ukahisi kiasi gani unatakiwa kukusanya, na hata ukaiomba labda ni halmashauri ifikishe kiasi gani katika ukusanyaji wake.
Namna sasa ni utabiri wa hali ya hewa na Jamal Hashim.
Naam, hakika Rosi Mrutu, huu ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu, nami Jamal Hashim. Ama kwa hakika takribani maeneo mengi ya nchi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu usiku huu, isipokuwa tu maeneo haya ya magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma, hali kadhalika hapa Tabora tunatarajia ngurumo za radi zitasikika, na hali kadhalika mji wa Bukoba hapa tukitarajia ngurumo za radi zitasikika, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa wale wanaofanya shughuli zao za uvuvi usiku huu, na hali kadhalika wale wanaotarajia kusafiri, hali ni shwari kabisa. Hali hii vile vile tukitarajia katika maeneo haya ya Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika, hali itakuwa shwari kabisa. Wale wasafiri wanaovuka vivuko kwenda katika maeneo mengine, bahari, maziwa yako shwari usiku huu. Lakini hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, isipokuwa jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na nyuzi joto 33, tunatarajia kuwa na hali ya ujoto joto fulani hivi. Hivyo nasisitizwa kunywa maji kwa wingi ili kuendana na hali kama hiyo. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia na penyewe kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria sasa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya, isipokuwa mji wa Musoma hapa tukitarajia kuwa na ngurumo za radi tu, na hapa takuwa na mvua. Magharibi mwa nchi yetu sasa, katika mji wa Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi katika mji wa Kigoma pamoja na Tabora, isipokuwa mji wa Sumbawanga hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma hapa tutarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, isipokuwa mji wa Morogoro hapa tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu na penyewe tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo katika mji wa Mbeya tu. Maeneo mengine yaliyobakia tutatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Pwani ya kusini, miji ya Lindi na Mtwara, Tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Mji wa Mtwara nyuzi joto 33. Tunatarajia kuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hivi katika mji wa Mtwara hapa. Huu ni utabiri wa hali ya hewa, nami ni Jamal Hashim. Nikutakie mapumziko mema ya Jumamosi. Nikurejeshe kwake Rosi Mrutu kwa ajili ya kumalizia habari. Alamsiki.
Nami nahitimisha habari wikendi usiku huu kwa muktasari.
Watendaji hawa ambao wamekuwa wanawasiliana na baadhi ya matapeli.
Watendaji watatu wa sekta ya ardhi Arusha wasimamishwa kazi wakituhumiwa kwa utapeli.
Idadi ya mbao kama 1140 ambazo zimekamatwa.
Watu wanne washikiliwa na polisi Shinyanga kwa tuhuma za kuvuna misitu bila kibali. Na mtazamaji wa Azam News, nikutakie tu usiku mwema. Ulikuwa nami Rosi Mrutu katika Habari Weekend. Kwaheri.